Takriban watu wanne wanahofiwa kukwama chini ya mabaki ya jengo baada ya jengo lililokuwa likijengwa kando ya barabara ya Muhoho katika eneo la South C kaunti ya Nairobi kuporomoka asubuhi ya kuamkia leo. Akizungumza wakati wa shughuli za uokoaji, afisa wa kitengo cha kupambana na majanga humu nchini William Sifuna amebaini kuwa jengo la takriban ghorofa 14 lililoko kando ya jengo liliporomoka likiathirika, japo wanajitahidi kuhakikisha usalama wa wakazi eneo hilo. James Mwangi anatufungulia jamvi hili la Undugu Leo na taarifa ile ya tanzia.
Ni katika eneo la Shopping Center South C kaunti ya Nairobi. Hapa vitengo vya usalama vikiendeleza shughuli ya uokoaji baada ya jumba la takriban ghorofa 14 lililokuwa likijengwa kuporomoka asubuhi ya kuamkia leo.
That there's a collapse of a building, a 14th story building, that also affected the adjacent building, which is also a 14th story building. Right now, we are suspecting there are some lives that are trapped there in the debris. And as you can see on the background, all the agencies are on the ground. Machineries are on the ground. We are trying to work hard so that we can see how we can rescue those lives, the four lives that are suspected to be trapped in the debris.
Kulingana na afisa wa kitengo cha kupambana na majanga nchini William Sifuna, takriban watu wanne wanahofiwa kukwama chini ya mabaki ya jengo hilo, huku akiibua wasiwasi kuhusu uwezekano kuwa jengo lililokuwa karibu liliathirika kutokana na poromoko hilo, akibaini kuwa wanaendelea kuweka mikakati kuhakikisha usalama wa wakazi eneo hilo.
This other adjacent building was also affected because its pillars were knocked and it's like it's delicate. So we are trying to move the members of the public away and control the ground so that we avoid more casualties. And at the moment, the machines are on the ground. We are trying very hard to clear the roads that were blocked by the debris. And at the moment, so far, we are yet to arrive to those suspected lives. Adjacent building, we haven't known the extent of damage because we can see from the first floor, the pillars are knocked. But on the ground and maybe on the ground floor, we don't know because the debris are covering the place. So we are yet to remove them and see the kind of damage that is caused on the adjacent building.
Baadhi ya wakazi eneo hilo wamelalamikia idadi ya majumba yanayojengwa eneo hilo, wakisema kuwa majumba mengi yanajengwa kwa haraka sana, huku wakizilaumu idara zinazohusika katika uthibitisho wa majengo, wakibaini kuwa hazifuati njia mwafaka kabla ya kuidhinisha ujenzi wa majumba.
For the agencies, the government agencies involved in approvals and all that, I really think they put a blind eye on this, as the guys who are around here say this building has been going on for the last 1 year and it's been going too fast. And I really think after this incident, we should, as stakeholders, as residents, be involved in the approvals and the public participation that happens, because as residents, we do not know who has approvals, who doesn't have. We just see buildings coming up, which is a big concern as well. And I think we should be more involved. I really hope after this, this will be the last incident that happens in South C, as it is in the public domain that South C has been having a lot of developments happening. Some are.
James Mwangi, Undugu TV.